Hello, ebana, mambo vipi mwana universe? Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Kwa siku ya leo nimekuja tena na habari nyingine mpya kabisa ambayo nitazungumzia namna na jinsi watu wanavyokuwa wanakimbizana kutaka kupata pesa kwa njia ya mtandao. Kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vina wa influence watu waweze kutaka kupata pesa kwa njia ya mtandao. Kuna wengine wanataka kwa pupa na wengine wanatumia juhudi zao kuhakikisha wanapata pesa mtandaoni. Kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa vikisambaa. Mfano, kuna linki mbalimbali ambazo zimekuwa zikisambaa kwenye magrupu yetu ya WhatsApp kwamba get 50 GB for free internet, au mwingine wanakuambia join kwenye hizi network marketing, mfano na kuunganisha kwenye network marketing yangu inaitwa Smile We Care, inaitwa Mula Empire, Alliance in Motion Global. Vitu kama hivyo vilikuwa vikihappen. Kwa hiyo haya nataka niyaweke wazi ili mtu aweze kujua kabisa kwamba hiki kitu kweli kinaweza kikaniingizia pesa au ninadanganywa. Kwa hiyo nitaanza na suala la network marketing. Network marketing umekuwa ni mtandao ambao umekuwa ukitoa watu, lakini ni akina nani wanaotoka kwenye mtandao? Ni wale influencer, ni wale watu ambao wanakuinspire wewe uweze kujoin, kwa sababu wao wamesha join na wameshakuwa ma top leader, wameshapata pesa ya kutosha. Mfano nikianza na Alliance in Motion Global. Alliance in Motion Global ni network marketing ambayo inahitaji pesa kubwa sana, na pia wanauza product. Sasa ili wewe uweze kuingia hapa na kupata pesa, unatakiwa uingie kwa shilingi 520,000, alafu baadaye utafute watu wawili wa kuwashika mkono upande wa kushoto na upande wa kulia, nao waingie na 520,000, na ndipo wewe utapata pesa. Lakini kumbuka 520,000 ni pesa kubwa sana, ni mtu kujisacrifice ndo naitoa. Sasa unatoa 520,000, alafu utafute mtu mwenye 520,000 naye aingie na mwingine muingize ili upate pesa kupitia wao. Je, hao wakipata 520,000 wana akili kama ya kwako? Issue inakuja iko hapo. Kwa muda mwingine unajikuta umejoin mwenyewe, unakosa mtu wa kujoin. Alafu na kata tamaa, pesa inapigwa, maisha yanaendelea na unaendelea kuishi na 520,000 imeshapotea. Kwa hiyo sana sana hili limekuwa likiwakumba sana wanavyuo. Na semina zote za network marketing zilikuwa zikifanyika vyuoni, kwa sababu vyuoni huko ndo kuna watu ambao wanapenda sana kuchezea pesa. Kule wanachezea pesa wale watu. Kwa hiyo tuwe makini na vitu kama hivyo. Kuna mtandao mwingine midogo kama hizi Mula Empire pamoja na Smile We Care. Smile We Care inahitaji pesa kidogo sana kujoin, lakini watu hawajoin. Kwa sababu wanaona kule kinachoenda kufanyika ni hamna, kwa sababu inahitajika juhudi ya kutosha ili uweze kupata watu. Sasa mtu utampata na hela yake aingie, labda kama ni bure au kama unamlipia inawezekana. Kwa hiyo pia inawafanya watu wanapoteza pesa ovyo ovyo. Kitu kingine nitazungumzia hizi linki mbalimbali ambazo zimekuwa zikisambaa kwenye magrupu yetu ya WhatsApp, mfano pata GB bure free internet. Watu wamekuwa wakisambaza hizo link ili kuweza kupata watu wa kuingia. Naomba nikwambie kitu. Mtu ambaye anapata pesa vizuri mtandaoni ni yule ambaye anatengeneza tovuti yake. Kwa mfano, mimi nimetengeneza tovuti yangu nikalipia domain name. Kwa mfano nikapewa www.mrmzawa.com. Nikapewa hiyo tovuti, nitakuwa nailipia ile domain name kwa mwaka. Wananipaka tu kama shilingi 20,000 hivi. Kwa nikiwa nalipia hiyo, nitataka watu wawe wanatembelea kwenye hiyo tovuti. Watu wakiwa wanatembelea kwenye hiyo tovuti, mimi ndo nitapata pesa kupitia wao kuingia. Kila mtu atakayeingia kutembelea nitapata pesa. Sasa watu wamekuwa na njia mbalimbali, kwa sababu kutengeneza content ya kuweka kwenye tovuti yako ili mtu aweze kuingia kuangalia imekuwa ni kazi ngumu. Kwa unalazimika kutengeneza kitu ambacho ni very sensitive. Kwa mfano, mtu anatengeneza tovuti alafu ana link anaweka ile ya kwamba get free internet GB 50 bure hapa, alafu anaitagi, anaikopi hiyo link, anaisambaza kwenye magroup. Kwa hiyo ndio inakuwa sensitive kwa watu, wakishaiona watakimbilia, na wanapokuwa wanakimbilia wanaingia kwenye nini? Kwenye tovuti yako. Wakishaingia kwenye tovuti yako ndo unapata nini? Ndo unapata pesa. Sina nielewa vizuri hapo? Mimi nimetengeneza tovuti yangu ambayo ni www.mrmzawa.com. Nikatagi hiyo link ya get 50 GB for free internet. Alafu nikakopi hiyo linki nikaisambaza kwenye magrupu ya WhatsApp. Wewe upo kwenye hilo group utaiona. Unasema internet bure hapa. GB 50 kabisa. Unabofya link itakwambia jisajili. Utaweka majina yako. Alafu baadaye itakwambia to complete registration, ili ukamilishe usajili sambaza hii linki kwenye magrupu 10. Na wewe utasambaza. Unajua uta complete. Na kila mtu atakayemfikia kwenye hayo magrupu, na yeye akifika pale ataambiwa fanye nini? Sambaza. Kwa kadri watu wanapokuwa wanasambaza na watu wanaingia wanasambaza, mimi niliyetengeneza ile tovuti naanza kupata pesa. Kwa sababu nakuwa wanaingia kule. Wewe ambao umeanza nayo usitegemee kama utapata hata 100. Imeisha hiyo, na ndo zitakuwa zinapita kwa design hiyo. Kwa hiyo tuweni makini na hivyo vitu. Yani kama unataka kupata pesa kwa njia ya mtandao, tengeneza content. Uwe na YouTube, uwe na Instagram kidogo angalau. Kwa sababu hizo kufungua ni bure, unaweza kupata verification ukaanza kupata pesa, sio kwa kushare linki kama unavyofanya. Naomba nikualike wewe ambaye hujasubscribe kwenye Mzawa Media, naomba usubscribe. Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Asante sana.